Let's take you back to the Murang'a Law Courts, where we have the live pictures now, and I believe we have the audio as well to listen into the proceedings in court as Ndindi Nyoro is addressing.
Honestly, na kama hawana orders. Na mimi nataka kuambia our PS Kibicho, tafadhali, kwa sababu I know what I'm saying. Mimi sio mjinga, na nikisema hiyo I am saying something I can substantiate. Tafadhali tusiweke polisi wetu katika siasa. Mimi niliwasikiza jana, very professional. In fact, the guy alikuwa kando yangu ni mtu hata nilikuwa nasikia akisema ako na master's degree. So I know ni watu wanatii sheria, tusiwatumie kwa njia mbaya. Na pia nashukuru raia kwa sababu mimi natoka Kiharu. Kiharu is where Matiba was MP. Na Matiba alikuwa anasema let the people decide.
Sure.
Mimi watu wa Kiharu wakiniambia kazi yangu imeisha, nitashukuru Mungu niseme asanti kwa nafasi, lakini sitaitikia intimidation.
People's power.
Na niko hapa koti, kama kuna mtu ako na mashtaka, I am ready to say the whole story because I know from my heart, my heart is clean. I am only pleading with them. Mimi ni kijana na mimi ni kiongozi. Tafadhali, let no one think of harming me because I know there are those plans. Jana tukienda tulikuwa na ripoti and it's good I clarify kwa sababu ni maisha yangu. Kwa nini nilikuwa natolewa Murang'a nipelekwe Kamukunji? Because we also have police officers who are our friends, na walikuwa wametueleza pahali nilikuwa nipelekwe katika cell kulikuwa na two people, and we know this and we can substantiate two people ambao walikuwa wamepatikana na makosa ya juu sana.
Two men.
Nilikuwa nipelekwe hapo na haikuwa kwa nia mzuri. So I want to say I am very very grateful that I'm here talking, and I want to thank the people of Murang'a for standing up with what Matiba used to say, let the people decide. Watu wakidecide, mimi nitatii, but not a government officer mwenye tulicampaign akapewa kazi. Sasa kazi yake is to intimidate many of us who sold plots, used our savings to make sure we are where we are. Na mimi ni mtiifu na nikitakikana pahali popote, I want to request, don't even set those GSUs. Nitajisalimisha hapo. Na hayo mengi, tafadhali mnaelewa siwezi ongea sana saa hizi because one, I'm terrified, sijalala na I'm very very mimi nasikia baya sana kwa sababu najua hii ni kisiasa. Ukinitaka kisiasa nipate hapa Kiharu, but don't use our instruments to intimidate me, kwa sababu mimi nasimamia hawa watu wote na wanajua kwenye tuko.
Ya, niseme ya kwamba kwangu imekuwa a long journey kuanzia wakati nilianza kusikia na kuona kuna fununu ya kwamba rafiki yangu Ndindi Nyoro anaweza wekwa ndani, na wakati hiyo kisanga ilipofanyika wakati wa Sunday, niliweza kumwongelesha mheshimiwa nikamwambia ajichunge kidogo, hawa watu siwaamini. Na nyumaye alipoenda kule kwa talk show, nikaenda nikamuona na tukajaribu kupanga, na nilifurahia venye alisema yeye hatajificha, atafanya kazi. Na niseme ya kwamba hakuna hata siku moja my friend Ndindi Nyoro ameenda akajificha, amekosa kufanya kazi yake. Jana alishinda kazi ya CDF, akaenda pande ya Kiangage, akaenda pande ya Kahuhia, na nyumaye jioni akakuja katika hicho kipindi. Na pale juu walipokuwa katika hicho kipindi, tulikuwa tuna uoga ya kwamba kunaweza tokea mushkin, patokea vurugu. Maafisa walikuwa na ukali mwingi sana, wakakuja wakavunja mpaka ile tunaita kioo cha dirisha magari yake, wakadeflate hiyo gari yake na wakasema wanataka kustorm. Uzuri tukaweza kuongea na wao, tukaelezea pana, Ndindi ni mtu ambaye ni wa amani, wacha ni kipindi kimalizike, niingie tutakuja naye. Ndiposa ni kweli baada ya hicho kitu kuisha, tukaenda, mheshimiwa akatoka nje na wakaanza wakampeleka kule juu. Na niseme ya kwamba ni kweli nimepata, waliweza kunipigia simu wakinielezea kwamba wana drop hayo mashtaka, lakini ni vizuri pia tuna ile tunaita abundance of caution, na ndiposa mheshimiwa kuja hapa tujionee kimasomaso ya kwamba ni kweli zimeondolewa, isiwe ni mtego.
Inaweza kuwa ni mtego. Wajua, kuelezewa hii mheshimiwa, sijui wakili ambia your client hii kitu imeondoka. Ni kweli, it is true, mimi nilipata hiyo ripoti, but also from a cautious point of view, ushakuambiwa kuja hapa na ni mtu ambaye anafuata sheria, ni vizuri hiyo. Pangu nitaelezea watu wa hapa Kiharu ya kwamba mimi pangu nitasimama na Ndindi Nyoro kufa kupona. Unaona? Mimi nitasimama naye niseme ya kwamba tulijuana kutoka kitambo, amekuwa rafiki yangu kwa miaka mingi sana, na mahali popote yuko katika mrengo ambayo yuko, mimi pangu lazima nimfuate. Kumbuka huyu kijana alikuwa chairman wangu wa CDF, na ile kazi tulifanya na yeye diposa watu wakasema watamchagua awe mbunge. Kama tungefanya kazi mbaya, sifikiri watu wa Kiharu wangemchagua, lakini ile kazi tulifanya mzuri mpaka ambayo kwa hivi sasa anaendelezea, wananchi wa Kiharu wamefurahia sana. Kuonyesha sisi pangu kama rafiki yangu lazima nisimame naye, itokee chochote, si mambo na kisiasa, si mambo na mlengo yuko, ako na haki ya kisheria. But my personally, as a personal friend, wajua tunasema ya kwamba a friend indeed is a friend, isn't it? So unajua marafiki wako wakati unaanza kupata shida, niseme ya kwamba nitamwelezea my friend ya kwamba hizi mashida ambazo unapitia kwa hivi sasa ndizo hufanya watu wale ambao wanakuwa vigogo wa siasa wapitie. Tunajua kwamba Uhuru Kenyatta na mdogo wake ambaye tunamuita naibu yake William Ruto, wasipokuwa wangeenda ICC hawangefika hapo, si ndio? So hii mashine unaendelea, usijua ni Mungu anakuletea ndio uweze kuendelea na uendelee kabisa. Na mimi kama rafiki yako, I want to assure you nitakuwa behind you and ensure you succeed. Na wale ambao wanakuletea hiyo madharau wajue sisi watu wa Murang'a, sisi ni watu ambao tuko imara. Murang'a County tunafurahia ni kwamba ndio county imekuwa ikitoa vigogo wazito kisiasa. Matiba alitoka hapa, Charles Rubia alitoka hapa. Kumbuka ya kwamba watu kama Kiano, wale viongozi vigogo. So mi nafurahia kuona the new generation of leadership kutoka hapa Murang'a County ambayo inasimama kabisa, haiogopi, ni very courageous. Na for me I think that's positive, and we are there to support the youth of Murang'a, to tell them we support them in this new dispensation.